Habari ya wewe?
Bwana, kwanza wanakuita nani?
Hebu nisamee kidogo, sauti itakuwa isikiki vizuri kutokana na vibe langu.
Sawa.
Tuendelee.
Wanakuita nani?
Wananiita Musa aka D-Voice almaarufu. Ukija Kigamboni pale ukiniuliza D-Voice wanakuonyesha popote nilipo.
Bwana, kwa namna ambavyo umeiona timu yako siku ya leo ikicheza, kuna namna yoyote unaamini lile matamanio ya kombe la Afrika kuja Tanzania yanaweza katimia?
Ndio. Ndio. Hivi unaweza kunikumbusha Mwarabu gani hivi anakuja hapa sasa hivi?
Sasa hii ni crown.
Zamalek,
Zamalek.
Hii ni crown, wewe ni king. Simba ni king.
Ala, Zamalek. Basi mimi ninachoambia hao Zamalek kama wameiona game ya leo, wamejichanganya, wameingia mlango sio.
Shida na Waarabu wamejichanganya.
Sawa. Mimi kidogo nilikuwa najua hii ndo finali. Sasa huko kuna kuendelea sio finali. Huko ni kuteleza tu. Sasa hivi nakuja nao Zamalek na wasubiri waje. Sina mchezo mwingine zaidi yao.
kwa namna ambavyo umeitazama kikosi chako na the way ambavyo kimecheza siku ya leo, ni mchezaji gani ambaye unaweza ukasema leo amenipa kiburi cha kuvimba na kutamba kiasi hichi?
Yaani kwa kila mchezaji kacheza vizuri. Sawa. Lakini nampa asilimia nyingi. Kuna mtoto anaitwa Yusuf Kagoma. Sijui umemwona akiwa anacheza pale katikati pale.
Waarabu wote walipoteana.
Umemwona? Yaani watu wakapotea poti.
Zima.
Yaani wakafanya kazima. Sijui unaelewa? Yule Yusuf Kagoma yule mtoto kazaliwa kukata umeme.
Mtoto anatoa kila uchafu unaozaa hapa.
Yaani tulikuwa tuna mchezaji anaitwa Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme. Lakini kwa huyu mtoto
Ana balaa.
Lakini elewa ile ni mali ya Kitanzania ujue.
sizungumzi kuhusu huyu mtoto.
Sasa kitu kingine ambacho kinakupa kiburi na kuamini kwamba mna uwezo wa kufanya vizuri kwenye hii michuano ni kipi?
Kocha wangu namwamini. Umeona sabu alizofanya? Hana papala. Sabu mbili tatu. Ni tatu tu zimetosha. Unaweka huyu, unaweka huyu, baadaye unaharibu mfumo. Kocha kakuwekea sabu mbili tatu tu zimeweka pale. Tumecheza mali, tumemaliza. Tumeenda pale, kipa wangu nimemuelewa.
Kibosi.
Kibingwa, kibingwa. Yaani hivi sijui hivi kwanza naenda kula nini kwanza?
Blaza,
Hivi
Sasa kwa kumalizia, salamu za mchezo huu zinaenda kwa nani?
Tumuite Degea nini?
Salamu za mchezo huu bwana.
Nyuma mwiko.
kuna mdogo wake hapa, kuna mdogo wake hapa.
Kuna sijui upande wa pili kuna mdogo wangu.
Kuna mdogo wake hapa. Kuna mdogo wake.
Upande wa pili kuna mdogo wangu. Sawa. Na huko aliko najua atajifungia ndani.
Anaitwa Fumau Mshairi, Fumau Mshairi ule zimfikie.
Na yule huyo Fumau na yuko Kigamboni pale.
Yupo Kigamboni pale.
Na pale pale napoishi nyumba ya tatu.
Meneja wa uwanja.
Sawa. Umeelewa? Salamu na akiniona ananifahamu kwa jina la D-Voice. Ali maarufu pale Kigamboni D-Voice. Sijui unanielewa.
Sawa.
Tumalize na hili. Kesho watani zenu wanacheza na Azam kule katika uwanja wa Chamazi. Nyie sasa kama mashabiki wa Simba unaona watatoboa siku ya kesho?
Umesema anacheza nani?
Na Azam FC kule Chamazi.
Nani? Azam FC na nani?
Na Young Africans watani.
Mimi kwanza mechi gani?
NBC.
NBC. Huko mimi siko kwa sasa.
Dabi.
Madudu hayo ndugu yangu. Sasa hivi tupo international, eh?
Huku kwa huku siko.
We are
Bado
Naongelea kwanza.
champions.
tuko bize kwanza na nani yetu.
Subiri.
This is the Champions League brother.
Naongelea hapa kwanza. Hapa. Naongelea hapa.
Ila wanaliita la Loza.
La Luza. Sawa, hilo hilo ndo linanipa furaha sasa hivi.
Tunataka tulilete kwanza hilo la Luka.
Hilo hilo la Luza hilo linanipa furaha.
Ye yumo.
Yeye yuko wapi? Yeye yuko wapi? Anyway, tuachane na utani wa kurushana maneno huku na huku. Anacheza Chamazi kesho saa 1, si ndio? Mimi kwa kweli bwana, mimi namuombea njani, sio muongo. Kwa sababu pointi tunazopishana ni pointi moja, japo yeye anaongoza michezo. Sawa, lakini namuombea njaa. Namuombea njaa. Sina jingine la kumzungumzia mtani, namuombea njaa.
Nasikia wapo huko wanauma matumbo wamekula mlenda.
Hapa walipo huko matumbo, matumbo joto.
Wanauma matumbo wamekula mlenda.